Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe ndo maana Paula hataki kujifunza kupika. Kumbe kwa sababu anajua hata kama akiolewa mwanaume ambaye anaenda kumuoa ambaye ni MARIOO, yeye yuko vizuri, anajua kupika. Kwa hiyo Paula hatakuwa na shida kabisa. Ilikuwa ni kipande kimoja, kipande fulani hivi kutoka kwenye ile reality show ya kwake Kajala Masanja pamoja na Paula, Behind the Grammy, ambayo inafanya vizuri kweli kweli mpaka sasa hivi. Kuna kipande ambapo Kajala anamwambia Paula kwamba mwanangu bwana, inabidi ujifunze kupika. Walikuwa jikoni wakipika. So Paula yeye akawa amesimama tu anamwangalia mama yake. So Kajala akawa anamwambia Paula, bwana, inabidi na wewe ujifunze kupika kwa sababu leo na kesho mimi sipo. Kwa sababu Paula alimwambia kwa nini jifunze kupika wakati wewe upo? Si nikitaka chakula chochote nakwambia tu mamangu ananipikia. Kajala akamwambia leo na kesho mimi sipo, huwezi kujua mipango ya Mungu, lakini pia utaenda kuolewa, utakuwa na mji wako huko, utakuwa na familia yako, ile familia itakuwa inapikiwa na nani? Akasema kwamba mimi bwana sinajua kupika vitu vingine, najua kupika mara sijui akadai anajua kupika ugali. Kajala akamwambia unajua kupika ugali wewe? Hujui bwana. Akamwambia anajua kupika sausage, kupika mayai, unajua zile vile vitu simple simple vile, kupika chai, mara sijui kufanyaje, yani vile vitu simple simple. So Kajala akamwambia bwana, inabidi ujifunze kupika na itakuwa kitu kizuri sana. Na Paula bwana, kuna video moja hivi akaja akaiposti ambapo ikimuonesha akiwa jikoni, japo watu walimchamba na nini, wakamwambia hapo amesubiria mdada wa kazi amepika, yeye ndo ameenda kupiga mapicha manini, unajua zile kuchukua video, lakini kumbe hajapika yeye. Lakini watu wengine pia wakakosoa chakula kwamba bwana hakijakaa vizuri, mara sijui nini nini. Wengine wakasema kwamba bwana chakula hicho cha kuweka tu cha kuchemsha na kutia nazi na nini na kuondoka, kila mmoja anaweza akakipika. Kwa amepika chakula simple, angepika sijui makorokoro gani, unajua zile. Kwa watu wakakosoa kosoa, lakini alionyesha tayari kashaanza kujifunza vitu vidogo vidogo swala zima la kupika. Sasa MARIOO amekuja kuposti hapa video ambayo inaonesha, imepostiwa hapa kwenye peji za Udaku, inaonesha akiwa jikoni akipika. So watu hapo wakasema ho, kumbe ndo maana Paula hana shida na kujifunza kupika kwa sababu anajua bwana yake anajua kupika. So siku ambapo MARIOO maybe hayupo, basi hapo unakuta Paula labda anaenda magengeni huko au anaenda kwenye mahoteli kama anataka vile vyakula simple simple. Kuna sehemu za choma chips au njiani na nini, anachukua anaenda kwenye gari anakula, au anarudi nyumbani anakula. Kama anataka labda kutoka kwenda kula chakula kizuri anaenda kwenye mahoteli siku ambapo MARIOO hayupo. Siku ambapo yupo basi MARIOO anaingia jikoni. Ndivyo mapenzi yalivyo. Diva the Boss pia na yeye kipindi ameolewa na Abdurazak alikuwa pia hajui kupika, na Abdurazak akamfundisha kupika, na sasa hivi Diva the Boss ni mtaalamu kweli kweli kwenye swala zima la upishi. Siku moja Abdurazak alikuwa anafanya interview, akampigia simu Diva the Boss akamwambia unafanya nini? Akasema niko napika. Akamwambia basi leo nataka kunipikia tambi mke wangu. Akamwambia leo nataka kula tambi. Akasema yes, nina hamu na tambi. Kwa hiyo ni tayari ameshajua kupika, lakini kipindi bado hajaolewa naye pia alikuwa anasema hajui kupika, lakini anajua tu kuchemsha chai vizuri kabisa na kuwekea mdarasini, iriki, tangawizi, nini, chai inanukia. Asa unajua tena yule ni Mtanga, kwa hiyo anasema yeye ni mtaalamu sana kupika chai. So kwa Paula pia nadhani natumaini hata kama Paula basi ataolewa hajui kupika, lakini MARIOO yupo kwenye siku zile za kwanza kwanza atakuwa anampikia, lakini atamfundisha maybe kupika na yeye atakuwa expert mzuri tu kwenye swala zima la jiko. Kwa hiyo Kajala Masanja asiwe na wasiwasi, kwa sababu alikuwa anasema bwana, inabidi ujifunze kupika, mimi sina pesa ya kurudisha mahali ya watu ikishatoka. Unaona bwana kwamba yeye akishapewa mahali anakula. Sasa hataki shida tena, oh, mara mtoto wako hajui kupika, mara mtoto wako ni hivi na hivi, inasumbua kichwa. Pana, yeye anasema Kajala Masanja alimwambia Paula, mimi sitaki hivyo vitu, kwa nataka ujifunze kupika, lakini Paula akawa anaonesha jeuri, kumbe anajua mwanaume wangu anajua kupika.
Komenti za watu hapa ni nyingi, mbili tatu ni nyingi ambazo zinaonesha kiwa Marioo yuko jikoni anapika na nini.
Sawa, lakini bosi wangu.
Yakaja akasema he, Marioo kumbe anajua kupika, basi hapa Paula bwana kapata walai. Wanawake wengi sana wanapenda wanaume ambao wanajua kupika, sijui ni kwa nini. Wanawake wanakuwa wazembe wazembe sana. Napenda mwanaume anajua kupika, msafi na nini. Anajua kufua nguo. Wanawake unaenda kuoa, unaenda kuolewa. So ya, huyu hapa anasema pia kwamba Marioo anajua kupika, basi hapo Paula kapata bwana. Laiti kama angelikuwa ajui kupika basi angelikuwa kapata nini? Yakaja akasema kwamba ladies umewahi ku jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa si upinde, kwa nini asijue kupika? Do. Kwa sababu kwamba wanaume wa hivi wakioa, yani ndo wanajifanyaga wakuuliza tu chakula bado au masauti yao kama makoromeo mabovu. Kwamba wanaume wa hivyo wakishaoa ambao wanajua kupika wanakuwaga ni wale tu wa kuuliza kwamba chakula bado, yani haingii kabisa jikoni. Ajui yani sio kwamba eti kwa vile anajua kupika basi ndo atakuwa anashinda jikoni. Kwa sababu kwamba nasemaje, huyo sio mpishi, anapiga picha tu na mwiko basi hapo kwamba maana hapo cha kukoroga koroga sikioni. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, I wish a man like this Marioo. Akaja akasema kapika Paula, yeye kashika tu mwiko na kupiga picha ndo anajua kupika jamani. So huyu hapa anasema anatamani kweli kweli kupata mwanaume kama Marioo katika maisha yake. So wanawake wanapenda sana wanaume hivyo. Huyu akaja akasema huwa anajiuliza, huwa wanajua kupika mpaka waoe ndio huwa viwete hawawezi kujifanyia chochote kile. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wakiwa masingo wanajua kila kitu, kupika na kila kitu, lakini wakishaoa wanageuka viwete, hawawezi kufanya lolote chochote. Kila kitu wao ni kuagiza tu.